Mahafali haya yaliyohudhuriwa na viongozi wa taasisi mbalimbali, lakini pia na wazazi, halikadhalika pia hata viongozi kutoka katika ngazi za serikalini, wamezungumzia kwa namna gani ambavyo watoto hawa hivi sasa wamechukua nafasi hii ya kuelekea katika hatua nyingine ya maisha yao, ikiwa ni mwanzo wa kuelekea katika elimu ya sekondari. Mhandisi Mkufu Shaban Tindi alikuwa ni mgeni rasmi katika mahafali haya, naye akawaasa wazazi kuto kufanya kosa la watoto hawa kuwapeleka katika shule zingine na badala yake wawapeleke katika shule za Al-Hikma Secondary School kwa ajili ya malezi bora na mwendelezo mzuri ambao walikuwa wameupata hapa, kwani shule hizi ni bora tofauti na shule zinginezo.
Wanangu wapendwa, natambua pia ifikapo Januari 2025 insha Allah mtaweza kujiunga na shule mbalimbali za sekondari hapa nchini. Naungana na mkuu wa shule kuwaomba wazazi na wanangu wapendwa kutokufanya makosa katika uchaguzi wa shule za kuwapeleka watoto wenu kwa elimu ya kidato cha kwanza. Katika hili zingatieni ubora wa elimu, maadili. Naamini Al-Hikma School ni chaguo sahihi, hivyo ni wasihi msisite kuwarejesha watoto ili waendelee kupata malezi na elimu bora katika mazingira rafiki na salama katika shule za Al-Hikma.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Kishki naye alikuwa ni miongoni mwa wageni wa heshima waliokuwepo katika hafla hii ya mahafali ya wahitimu wa elimu ya msingi, naye alikuwa na haya ya kusema.
Dunia sasa imeharibika, kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Ishu ni kwamba si kumsomesha mtoto wako, ishu mtoto wako unampeleka wapi? Katika huduma na vitu vya misingi ambayo wanapata watoto wetu katika shule zetu zote ni kuhakikisha wanaswali. Na ndio maana hapa primary hapa tulipo tumeandaa eneo maalum kwa ajili ya kuswalia, kwa sababu swala ndio uti wa mgongo katika Uislamu. Mtoto unapomleta katika shule hii akasoma kwa miaka 7 au zaidi ya miaka 7 kuanzia nasari, maana yake analelewa katika maadili yaliyo mema, malezi yaliyokuwa ya Kiislamu, malezi ya kiimani. Hivi ndivyo anavyokuwa, ndivyo atakavyokuwa baadaye. Waswahili wamesema samaki mkunje angali mbichi.
Kwa upande wao wazazi ambao watoto wao wamehitimu katika elimu yao ya msingi katika siku ya hii leo na wakihudhuria katika mahafali haya, walikuwa na haya ya kusema.
Ilikuwa ni safari ambayo haikuwa rahisi kwa upande wa mwanafunzi kwa sababu ni safari ya kitaaluma ambayo inamhitaji kusoma na kuongeza kitu katika kichwa chake, lakini ilikuwa ni safari ambayo ni nzuri kwa upande wa challenges, very positively kuwa hapa Al-Hikma Foundation. Ameweza kulearn vitu vingi sana na I'm very proud kuwa ni mwanafunzi wa hapa kwa sababu mwanangu hapati tu elimu ya dunia lakini anapata elimu pia ya akhera. Alhamdulillah, wana madrasa hapa ambayo mzazi hupati stress kwamba mtoto akitoka shule atapata vipi elimu yake tena baadaye ya akhera, lakini anaweza akatoka shule hapa hapa tena wakaingia darasani na wakafanya masomo mengine. Lakini pia challenges mbalimbali za kielimu, kitaaluma kama academical, Al-Hikma imekuwa ina compete na shule nyingi tofauti tofauti na performance zake kama ambavyo zinasikika na kama ambavyo zinafahamika, wanajitahidi sana, na still tunaomba uongozi uendeleze kufanya jitihada tufike mbali zaidi ya hapa tulipokuwa, kwa sababu bado tuna watoto wengine ambao wako chini na tunapenda kuona mambo mazuri zaidi ya haya.
Niwashukuru walimu kwa sababu muda mwingi wamekaa na watoto na sisi wenyewe tunaona kuwa wanafanya vizuri na wamefanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa tuwaombee dua tu na hao wanaokuja waendelee kuwalea kama walivyowalea wanaoondoka leo, kwa sababu sikutarajia leo kama mtoto wangu bila kumsukuma yeye mwenyewe yeye ndo anayenikumbusha mimi, mama umeswali, mama umeswali, kila dakika, kila kipindi kinapofika. Kwa hiyo kwa kweli mimi naona imemjenga sana na imemsaidia sana kuwa katika hii shule.
Mtoto wangu amekuja hajahifadhi hata juzuu moja, lakini sasa hivi alhamdulillah ana juzuu 30. Jambo zuri hilo la kushukuru Mungu.
Al-Hikma mimi naweza kusema wapo vizuri, sababu watoto wanaona kabisa hata zile vikundi walivyokuwa wanaonyesha namna gani ambavyo wanasoma Qur'ani, namna gani ambavyo wanasoma dini. Kwa hiyo kikubwa ni masuala mazima ya maarifa ya dini ya Kiislamu ndio kubwa ambalo wanasaidia sana Al-Hikma. Lakini sio ukiacha hivyo, hata kwenye Kiingereza pia wako vizuri, kwenye hesabu, kwa sababu sisi tuna watoto hapa wanasoma Al-Hikma kama wanne. Kwa hiyo unawaona hata hesabu, kwa sababu wao kufanya mitihani ni maisha yao ya kila Jumamosi, naweza nikasema. Kila Jumamosi mitihani ya dini, ya shule. Kwa hiyo hesabu wako vizuri sana, naweza kusema hivyo.
Baada ya kuwasikia wazazi, walezi, lakini pia na hata viongozi wa taasisi, na sasa tukawasikilize wenye shughuli yenyewe, wanafunzi ambao wamehitimu elimu ya msingi hapa Al-Hikma Primary School. Nao wanaelezea namna safari yao ya miaka 7 jinsi ilivyokuwa.
Kwenye upande wa taaluma tupo vizuri, unakuta tunakuwa tunafanya mtihani kila tuseme siku za mwishoni mwishoni wanafanya mtihani, tuseme siku moja mtihani, siku nyingine masahihisho, yani kama hivyo.
Al-Hikma ilikuwa vizuri na kwa kila kitu ilikuwa vizuri, kwa mazingira, chakula, kufundishwa na walimu ilikuwa ni kawaida, yani ni raha na ilikuwa hatuna changamoto yoyote.
Haya ni mahafali ya 16 ya Al-Hikma Primary School na jumla ya wanafunzi 167 wakihitimu elimu yao ya msingi katika siku ya hii leo.
Al-Hikma is our home and shall be a home for many to come. Long live Al-Hikma!
Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kuletea hiki ambacho umekipata mtazamaji, ni Omar Nganga katika upande wa kamera, alikuwepo hapa pia Abdul Karim Abdurrahman, bila kumsahau Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Mimi naitwa Khalid Omar, endelea kutazama Kishki TV, usisahau kushare, kusubscribe pamoja pia na vile vile kuweka alama ya notification kwa ajili ya kupata kila taarifa ambazo tunaziweka katika mtandao wetu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.